Dabi ya Kariakoo ni miongoni mwa dabi kubwa na tishio hapa barani Afrika. Unapozungumzia dabi ya Kariakoo, jua unazungumzia miamba wawili kutoka Tanzania ambaye ni mnyama kutoka katika mitaa ya Msimbazi, yani Simba Sports Club, pamoja na wananchi kutoka katika mitaa ya Jangwani. Hao wakikutana, Afrika inanyamaza. Mkapa anageuka kuwa tanuru la moto, na zaidi ya mara moja mnyama ameshindwa kuungurumia Jangwani. Simulizi yetu inaanzia siku ya Jumatano ya mwezi Juni mwaka 2025. Ndiyo siku ambayo mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waliamini kuwa ndio siku yao ya mwisho kufunikwa na wingu zito la huzuni na unyonge wa kufungwa na kunyanyaswa na watani wao wa jadi ambao ni wananchi Young Africans kutoka katika mitaa ya Jangwani, ambaye mara zote amekuwa mwiba mkali sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fahamu kuwa mara ya mwisho kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mbele ya watani wao wa jadi Young Africans ilikuwa ni mechi iliyopigwa siku ya tarehe 13 ya mwezi Agosti mwaka 2023. Mchezo uliomalizika ikiwa Simba aliibuka kwa ushindi wa mikwaju ya penalty baada ya kumalizika kwa dakika 90 wakitoka kwa suluhu ya bila kufungana, ambapo Simba alishinda kwa penalti 3-1, na mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Ushindi uliofanya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanza msimu mpya kifua mbele, na wao waliamini kuwa hapatakuwa na kipengele chochote mbele yao kitakachozuia kupata ushindi katika msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024 baada ya kuibuka na ushindi mbele ya mtani wao wa jadi Young Africans. Lakini haikuwa hivyo alivyotarajia, maana Yanga alianza kupata ushindi mbele ya klabu ya Simba na mara zote ni ndani ya dakika 90 Yanga anakuwa amekwisha kujiwekea uhakika wa kutawala mchezo, na hiyo ni kutokana na ubora wa uchezaji wa klabu ya Yanga kwa kuwa na wachezaji wenye kasi na ubora binafsi kama Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ni mchezaji aliyefanyika kuwa mwiba wenye sumu kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zaidi ya mara moja, kwani ni mchezaji mwenye uwezo wa kubadilisha mchezo na kuwapa presha kubwa wapinzani kutokana na staili yake ya kiuchezaji. Huyu ni Pacome Peodoh Zouzoua, nyota kutoka Ivory Coast. Lakini pia wachezaji wenye ubora mkubwa kama Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Ki Aziz, wengi hupenda kumuita Master Key, bila kumsahau Clement Francis Mzize na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote kwa majina yao, ambao walifanya klabu ya Yanga kuwa mabingwa zaidi ya mara moja na kuwa wenye ubora mbele ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Walikumbana na maumivu ya kupoteza, lakini kutokana na hasira na maumivu na majonzi hayo, ndipo Simba walijitia nguvu ya kujipanga upya kwa kuboresha kikosi chao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo binafsi na akili za hali ya juu, ambapo kwa upande mwingine walijivunia wachezaji wenye akili ya uwanjani waliotengeneza mfumo wa kutawala mchezo kwa dakika zote 90. Uwanja wa Taifa uligeuka kuwa uwanja wa machinjio, wengi hupenda kupaita Lupaso na wengi pia hupenda kuuita tanuru la moto. Mashabiki wa pande zote mbili walijaa wakiwa wamevalia jezi zao za rangi za heshima, nyekundu na nyeupe kwa mashabiki wa klabu ya Msimbazi Simba, lakini kijani na njano kwa mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africa, huku wakishangilia kwa sauti kali na kelele kwa kile wanachojionea ndani ya uwanja wa Mkapa. Licha ya kile klabu ya Simba inachokipitia mbele ya mtani wao Young Africans, mara zote Ahmed Ally alisimama na kutoa maneno yaliyowapa nguvu mashabiki wa klabu ya Simba, yaliyowaaminisha kuwa siku moja Simba atarejesha ufalme wake mbele ya wananchi pale pale Lupaso katika tanuru la moto, yani uwanja wa Mkapa. Mungu akupe maisha marefu Ahmed Ally, jitihada zako si bure. Na sasa kuelekea msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026, swali lililosalia akilini mwa kila shabiki lilikuwa ni moja tu. Je, ni nani atakayetawala jiji la Dar es Salaam? Je, ni wekundu wa Msimbazi Simba atafuta kivuli cha machungu na kurejesha ufalme wao na heshima yao mbele ya wananchi Young Africans, au ni wananchi wa Jangwani wataendelea kuwa mwiba mkali usiong'olewa huku wakiendelea kupiga kichwani? Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayowahusu watani wa jadi. Mwandaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi Emmanuel Pasco. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hili hili moja Emmanuel Pasco, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya E Royal Television ili uwe wa kwanza kupata taarifa na masimulizi yanayoruka kupitia E Royal Television.